Tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sharifu.
Alhamdulillahi alaliyu alazim alghafuru rahim alalimu alhakim qada faaskama alsahihi wa afi naqim وقدر فأعان الضعيف وأوغى القويم وقسم عباده قسمين طائع وأثيم وجعل ما لهم لكبالئ وأثيم دار الجنة ودار الجحيم فمنهم من يتردد بين الأمرين والعلل بالخواتيم. ثم الصلاة والسلام على المصطفى محمد سيد البشر أبا القاسم. يا رسول الله، يا رسول الله، أنت سيدي في هذه الأمة، أشكرك لنعمة الإسلام وأرشدنا إلى طاعة واليقين. ثم الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والأنبياء كلهم أجمعين وصحبه الأكرمين وتسليما. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea neema kubwa sana katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema kutukutanisha leo na watu wa ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu hakuna jambo ambalo la kheri kama wewe kupoteza muda wako katika kufuatilia vipindi vya dini au kupoteza muda wako katika kufuatilia mambo mbalimbali ya tiba, mambo ya kujitatua, mambo ya kujitafutia solution ya tatizo lako ambalo unalo kupitia tiba za Mtume na kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwani wangapi na wangapi leo wanaangalia TikTok, wanaangalia mambo ya kipumbavu, wanaangalia vitu vilivyokuwa havina namna mbalimbali ambavyo havikusaidii chochote, lakini wengine wakawa kusubscribe channel yetu na channel nyingine za dini, ili mradi kuyapata haya. Tunasema tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe ilham wa kuweza kupekua, kuweza kuperuzi, kuweza kusikiliza nini ambacho tumekuandalia insha Allah. Leo tunakwenda kumzungumzia As-Sayyidi Mitaruni. Huyu ni mfalme wa kiruhani, kiongozi mkuu wa maruhani wote ambao wapo katika ulimwengu. Sayyidi Mitaruni ni kiongozi mkuu wa kiruhani ambaye anaweza kumshukia mwanadamu. Mwanadamu huyu akampata huyu Sayyidi Mitaruni baada ya kumchagua, na mwanadamu huyu akawa ana maono, akawa anaona baadhi ya mambo ambayo yapo katika ulimwengu kupitia huyu Sayyidi Mitaruni, kwa sababu Sayyidi Mitaruni ni mkuu katika wakuu wa kiruhani. Sayyidi Mitaruni wa azimatahu, huyu ni azima. Sayyidi Mitaruni ni azimata, ni ruhani aliyekuwa mkuu katika utawala wa mbingu ambayo rilatu sama. Mbingu ya ngapi? Nitakutajia. Huyu mara nyingi anaishi katika mbingu ya saba, mbingu ya saba ya kiruhani. Kwa hiyo utajiuliza, Sayyidi Mitaruni ni nani? Nikisema ruhani na kusudia roho mbili. Ruhani manake ni nini? Arruhani manake ni roho mbili. Roho mbili ya kivipi? Roho ya kwanza inanasabishwa na ile roho ambayo imeumbwa, lakini roho ya pili inanasabisha na malaika. Tukumbuke kwamba asili ya Ibilisi, huyu Ibilisi leo asili yake alikuwa akiishi na malaika. Kwa hiyo alikuwa na sifa zote ambazo alizokuwa akizifata zile njema za malaika. Kwa hiyo aliishi kwa malaika. Kwa hiyo baada ya kuishi kwa malaika akaitwa Abasigida, mtu mwenye kusujudu kwa sababu ya kheri ambazo alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo baada ya kuasi Ibilisi akaambiwa amsujudie Adam, akakataa. Sawa, eh? Mwenyezi Mungu akampa laana, akamshusha dunia. Lakini na hawa majini walikuwa wapo katika ulimwengu kabla ya kuumbwa binadamu miaka 70,000, wengine wanasema miaka mingi. Walikuwa wema, sawa, wanatembea na malaika, wanakaa na malaika, wanasalimiana, sawa, wanatembeleana.
Lakini walivyowaasi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaleta ile gharka. Lakini katika kuangamizwa kule, sio wote walioangamizwa, kuna wale wema ambao hawakukubali kumfata Ibilisi. Hawa ndio wanaitwa ruhani mpaka leo. Lakini katika utawala wa kiruhani kuna huyu Sayyidi Mitaruni al-Hakim. Fatahabbaba akadhalika an kulli ma fihi ruhi. Tujue kwamba huyu Sayyidi Mitaruni ni roho au ni kiumbe ambaye yupo katika asili ya kiruhani. Wama yakhruju min arruhi walakin fawaika mannahu fil ardhi, lakini mara nyingi yeye anaishi katika utawala wa kiardhi au utawala wa kiardhi ambao utawala ule unakuja katika kwa mwanadamu yule ambaye aliyemchagua katika wanadamu. Sharti shekhe uweze kuchaguliwa na ruhani huyu kwa ibada zako, uchaguliwe na ruhani huyu kwa wema wako. Manake kila mtu ana, Mtume anasema kila binadamu ana jini, lakini jini wangu mimi amesilimu. Kwa hiyo akuchague wewe ili uwe mwenziwe, lazima na wewe ufanye nini? Uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa kheri, uwe mtu ambaye huna mitihani aina mbalimbali. Maa talbata al-ardhi anasema wa atadhallu an-nas ila fihima la budda minhu. Na watu wengi imekuwa wakimtafuta ruhani huyu kwa kutumia gharama za aina mbalimbali, kwa sababu kuna dalili wanaziona ndani ya usingizi. Anakuja mtu wa Kiarabu, anakuja mtu anamsomesha Qur'ani, labda anakuja mtu labda anamuona kavaa joho, sawa, kavaa kilemba mrefu, anang'ara, amevaa crown. Tutakuja kuiangalia leo mpaka crown ya Mitwaruni ni crown ya namna gani. Hao waganga wako wanaokudanganya kwamba ruhani wako mkubwa lakini kiongozi kwamba umfanyie hivi, hapana. Leo nitakuonesheni maajabu mpaka crown ya huyu Saidi Mitwaruni nitakuonesha. Na nayo hapa katika ni langu hapa katika draw langu nahofia kuionyesha. Nikiitoa hii wenye ruhani huyu Saidi Mitwaruni, wallahi alazim wanaweza wakaanguka au wakapandisha, kwa sababu crown hii nikiitoa nikionyesha hapa ni kama kilemba fulani, lakini kina maneno ya kumvuta Saidi Mitwaruni al-Hakim. Kwa hiyo akasema wa atadha an-nas ila fihima, watu wengi wanamtafuta ruhani huyu, sawa. Watawadda lahu ala taali fi halati mushaadatin, wamekuwa wakenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta solution, kumtafuta ruhani, kwa sababu ruhani huyu anakalia mali, ruhani huyu anakalia utawala wa pesa, ruhani huyu anakalia utawala wa riski. Riski na kusudia kwamba yani unapokuwa naye huyu ruhani Mitwaruni kwamba kuna mambo yako yatakuwa na yanakwenda kisaria saria, yani yanakwenda kiharaka haraka, na kuna vitu utakuwa unavifanya vya kheri kwa haraka haraka, kama kujenga misikiti, kusaidia madrasa, kusaidia watu. Lakini sasa je, hujatawalishwa huyu na humjui anakuja kwa namna gani? Sawa. Wayakunu nadharaka walistihalamaka bilutfika walakinna jaludaka mustaqbil tulghaya. Akasema ruhani huyu huwa anashuka kwa siku zake maalum, ana siku maalum anashuka kiongozi huyu wa kiruhani, na anakuja kwako au anakuja eneo lako, ewe mtawala wa ardhi. Yeye ni mtawala wa juu, wewe kwa niaba yake utakuwa mtawala wa nini? Mtawala wa ardhini. Na ndio maana unakuwa una kheri, kwa sababu kheri zako zinakuwa ardhini. Watruku alkalami laghwi, lakini hapendi alkalami laghwi, maneno yale ya zura, qaula zura, maneno mabovu. Sawa, unaweza kuwa una ruhani huyu unaota mambo mazuri, lakini ikawa wewe ni mlevi, ikawa wewe unasikiliza miziki kwenye nyumba yako, ikawa wewe huna swala, ikawa wewe unafanya mambo ya zinaa. Kwa hiyo anasema wa atruku alayki alkalami laghwi, hawezi kuja kwa mtu ambaye ana maneno mabovu, ana maneno machafu mdomo wake, hafanyi ibada, mtu ambaye hajitambui katika namna mbalimbali. Sawa. Alqiraatu bitasbihi, kuna alqiraatu bitasbihi, na ukitaka kumshusha huyu Mitwaruni, alqiraatu bitasbihi, kuna uradi wake maalum au kuna kazi yake maalum, ili mradi aweze kuja, na unaweza kuonana naye live ana kwa ana. Kuna mmoja ameniuliza, shekhe, naweza kuonana na ruhani wangu uso kwa uso? Kwa nini usionane naye? Lakini utaweza kukiona kiumbe kwa uhalisia wake? Utaweza wewe? Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka nikuone, naweza kuona kweli? Akamwambia, ikiwa ile jabali litaweza kustahimili mimi nikitoa ule arshi yangu, basi utaweza kuniona. Haya, uko tayari? Wapi? Nabii Musa alidondoka chini. Sasa wewe binadamu, Kumuona jini katika uhalisia wa kawaida ni tabu sana, lakini kuna nadhar, kuna aina fulani unaweza ukamuona kwa aina ambayo yeye amekuja, lakini akija katika umbile lake kwako ni mtihani. Huyu Sayyidi Mitaruni ni jini mkubwa, ni jini wa Kiarabu, ni ruhani anang'ara, ni ruhani macho yake yanang'ara, ni ruhani ambaye ni mweupe, ni mrefu. Mimi nishamuona kwa sababu nilimuita bitasbiati, nikamuita na kweli akaja katika njia mbalimbali. Wala staamala al-yawmi illa an ghayat alayka, lakini ana siku yake maalumu, ghayatan alayka, kumwita huyu ruhani katika siku maalum. Wa iyyaka an ta'kulu ta'aman mustatir khatiqil arwa amratan wa nafsa, lakini kuna chakula chake maalum au kuna vitu vyake maalum. Ta'aman, kuna chakula chake maalum ambacho unaweza ukakieka hapa. Leo utakuwa sina muda kukitaja kwa sababu nakwenda kwa haraka haraka. Kuna chakula chake maalum na maandalizi yake maalum huyu Sayyidi Mitaruni. Wala tadkhulu darika khalisan wala nafisan, la hatoingia kwenye nyumba ambayo ina mazonge mazonge, nyumba ambayo ina majini, nyumba ambayo sijui imefukiwa hichi, nyumba ambayo inapiga uchawi. Hapa tu stop kidogo, tuelezee nyumba ya aina gani. Unajua, unaweza kuwa una jini wa kiruhani mkubwa, unaweza kuwa labda una majini wako wa kiruhani wa jadi, au ukawa una huyu Sayyidi Mitaruni, lakini nyumba unayoishi iwe kwenu au nyumba ya kupanga, iwe nyumba unayoishi ikawa labda ina mazindiko ya kichawi, ikawa ina mazindiko ya kupigwa, labda nyumba ile ikawa labda ilikuwa ina mdudu ndani. Kuna nyumba nyingine vyumba havifunguliwi, kuna chumba hicho usifungue, labda wanafuga majini au kuna mdudu. Subhanallah, nyumba hii hawezi kuingia Sayyidi Mitaruni. Na ndio maana unakwenda kwa waganga au unakwenda kwa walimu ili utawalishe ruhani wako ili aweze kuja. Unahangaika vilinge 50, unahangaika vilinge 60, ruhani hajaja. Kwa nini ruhani hajaja? Nyumba au eneo ambalo unalokaa si eneo bora, sawa eh? Ni eneo bado chafu, litakalo lisafishwe kwanza ili mtawala aweze kujitawala vizuri, ili Mitaruni aweze kufika vizuri katika hali ambayo ipo, aweze kupata manufaa kwa yeye kuja kwako katika maisha yako. Kuna manufaa ambayo nitakuja kuyataja baadaye. Wala naq'adu ala ghairi tahara, lazima wewe mwenyewe na maeneo yako yawe tahara. Maeneo ambayo anakuja Sayyidi Mitaruni huyu bwana wa kiruhani yawe tahara, yawe masafi. Ndio maana tunawaambia kwa nyinyi ambao mnaishi Ulaya, mnaishi katika nchi za Kiarabu, kwamba ruhani tunawaita sisi wenyewe huku, tunakupeni ile gharama tu kwamba bana we kuna kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hiyo fanya hivyo ili tumuite Mitaruni. Na kweli mimi jana tu usiku nimemaliza kumuita Sayyidi Mitaruni al-Khatim, nikampelekea mtu yuko Canada, na kuna nchi moja inaitwa Uzbekistan, kuna binti yuko Uzbekistan alikuwa akitaka kumuona Mitaruni al-Hadim, nikamwambia nakufanyia kazi yako, nikampa zile gharama nikampelekea. Alikuja kumuona katika usingizi, Muarabu kasimama amekamata mkongoja, akamwambia atika lana, nimekuja kwako, tasma an-nidai ila ghurubi ala magharibi mashariki al-ardhi ila magharibiha, nimesikia nidai, nimesikia ninaitwa na mtu ambaye yupo masijui kama yuko mashariki sijui yuko magharibi, na mimi niko hapa sijui panaitwa magharibi panaitwa mashariki. Akasema nimesema anidai, nimesikia kilio, nimesikia wito kwamba huyo mtu ameniita nije kwako nijitawalishe, nije kwako unione, mimi ndo huyo muhusika ambaye enza bibi na mababu ule ulikuwa ukinitafuta, nimekuja leo. Isma ma tara, nisikilize unachokisema. Na nataka alishindwa kuongea naye sababu katika usingizi alishtuka kumuona yule Mwarabu. Nikamwambia sasa hapo ndo tayari amekuja, tutafuata taratibu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaja katika maeneo hayo tukakufanyia katika njia mbalimbali. Bil kalimatin, sawa, kwa maneno. Almustakhiru hiya awwalu istiqbala fi wasat, maneno hayo yawe wasat, yale maneno alwasat alburhatiya, yale maneno maalum ambayo ya Kiibrania. Watu wanashindwa kujua ruhani anaitwa kwa maneno maalum, kwa majina au kwa matamshi ya Kiibrania maalum. Kuna matamshi ya Kiibrania maalum na kuna matamshi ya Kiarabu maalum. Anaweza akafika katika mamlaka ambayo ipo. Waqila antadhuha ash-shams, mara nyingi sana antadhuha ash-shamsi, jua linapokuwa katikati au jua linapochomoza au jua linapozama, ndo muda mwingi Sayyidi Mitaruni al-Hadim anaweza kupatikana katika namna hiyo. Tunajua kuna watu leo inabidi nicheke, wanakwenda kwa, wanaitwa mafundi. Fundi anasema yeye ni mtaalamu wa kiruhani, lakini mimi nasema elimu ya kiruhani ni elimu pana, inahitaji mwalimu ambaye amebobea katika fani hii, Ambaye ana kitu kikubwa cha elimu hizi za kiruhani, anajua huyu ruhani namna gani, huyu ruhani upi, huyu amekuja kwa nasabu gani. Wote sio maruhani, kuna wengine mashetani, kuna wengine ni majini wa kichawi, lakini anaweza akaubeba ule uruhani ukahisi kwamba huyu ni ruhani, lakini kumbe sio ruhani. Sawa, eh? Ni jini tu la kutesa, lakini je, ruhani ana namna yake. Kwa hiyo taliu shamsi fi awali, katika siku ambayo jua linachomoza au jua lipo kati au jua linazama, ghurubi shamsi, au baada istiqalati alfajiri, au baada ya swala ya alfajiri, anaweza akafanyiwa kazi yake waktu dhawali, wakati wa kuchomoza jua, au waktu dhawali shamsi fi ghurubi shamsi, hata jua linapozama. Fayakunu aballa liamalika aidan wa qathatu sawmi allailata rabi'a. Lakini vile vile unapotaka kumwita mitwaruni lazima ufunge siku nne. Kuna siku nne maalum ambazo utafunga. Sasa hivi inaingia katika Ramadhani na mnaona, kwa hiyo utazidi kuwa katika ubora wa ibada. Sawa, eh? Tismatu fahaya arradi fi khawfi samaa. Kwa hiyo unaweza kuona arradi fi khawfi samaa, chombo kinatoka kama radi, kinatoka mbinguni kama radi kinakuja kwako, ujue ndio ushamuita huyo. Subhanallah, anakuja huyo. Mwambie kuna bwana mmoja alifanya mashallah, akanambia shaka nimefanya, mimi sio mwoga. Alivyokuja nikamwambia mimi nimedhulumiwa, kuna nyumba yangu, nyumba yake iko Vikokotoni, mimi nimedhulumiwa nyumba yangu Vikokotoni. Kaja ule jini pale, upepo ule, akasema mimi bwana nimekuita, nimedhulumiwa, nyumba yangu imechukuliwa Vikokotoni. Imechukuliwa kivi, nyumba yangu ina majini, mimi sikai Vikokotoni, nikiingia tu na mara nakuta damu mara nini. Naomba kwa uwezo wa Allah na uwezo wa Mitwaruni, nataka mkasafishe pale. Basi mnyama kaenda kule Zanzibar katika ile nyumba, vitu vyote nyumba inatikishika, vita toa toa kila kitu, chawi wote umetoka. Kwa hiyo anasema radi fi sama wa surati radi albarqu, kama umesa. Make Mitwaruni ana nguvu, anakuja kama umesa. Wa ala nafsika khattan mustadiri, lazima uwe na nafsi ya kutoa nini, woga katika hali hiyo, kwa sababu ni wako yule na amekuja, labda hujamtambua tu. Lakini haya yote yanafanyika baada ya kutambulishwa au kutawalishwa, ndo anaweza akaja katika mamlaka hayo ambayo unayo, kwa sababu huyu ni ruhu ri'latu sama qamati bi amri sama, yeye anakaa katika bi amri sama, katika amri ya mbingu ya juu, sawa, amri sama. Wa khatimil malaikati yajuzu bi ukmatin wa fajri, na yeye anafatana na malaika kuangalia hujratin wa fajri, katika yale mambo ambayo yapo jua. Biqadrati llahi min jamii al-atyari humu ajnihatin wa tuyuri, anakuwa anambawa, anaweza kuruka biajnihati wa tuyuri, kama unavyoona ndege anaruka, basi na yeye ruhani huyu ana mbawa maalum anaruka. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kujiona katika usingizi wako umempanda farasi mweupe, unaweza kuona katika usingizi wako umepanda kipando kinang'ara cha dhahabu, kipando kizuri kabisa, na uko juu unatembea katika miji mbalimbali, unatembea Marekani, unatembea Canada, unatembea nchi tofauti, lakini una kipando kinakupendeza, kipando kile kizuri kinang'ara. Huenda akawa ruhani, kwa sababu anasema huyu ruhani rafata salata al-adhami al-arwah ar-ruhaniya al-muqamalati bilquwwati al-aliya tabarakta bikulli asma'i, kwamba huyu anakuwa ni qurratul arwah, kwamba ana ruhani mwenye kuwa na nguvu kabisa za utawala. Na ndio maana wengi ambao wana ruhani huyu basi wanakuwa hata kumlaani mtu, tunawaambia usimlaani mtu au usifanye vitu kutumia hasira, sababu hasira zako na ruhani wako akija akileta hasira, basi binadamu atapata madhara. Kwa hiyo wewe fanya ibada zako. Ndio maana ruhani huyu anapenda watu wa khairi. Kaifa tad'u ila kaifa khatimi taruni wa adhimati insha Allah, vipi idha arata istihadin bihi, utamwita kwa namna gani? Na kufungulia kidogo tu ili mradi tumalize ili zoezi letu. Utamwita kwa namna gani? Kama nilivyosema, vipi utaweza kumwita baada ya maandalizi ambayo umefanya? Kuna njia kama nilivyosema, ibrat al-lugha al-ibrania, kuna lugha ile ya Kiibrania, lakini kuna lugha ambayo unaweza ukaifanya, imeandikwa katika vitabu maalum, na mimi naisoma kidogo tu ili nifungie mjadala wangu, ila nasisitiza jamani, nitaisoma hapa kwa dakika 4 tu. Mtu akipandisha ruhani huyu au mtu akijisikia kichwa chake kimezunguka zunguka hivi, basi anifate WhatsApp haraka kwa namba yangu ya 0714 65 71 73, namba inapita hapo chini, ili tuweze kukusaidia katika tiba. Usinifuate kwamba shekhe nimefanya hivi, mimi nakutibu tu, au kumtawalisha ruhani wako. Nitakupa tu zile gharama, nitakupa tu namna gani ya kujisaidia ili hilo jambo uweze kukaa sawa katika maisha yako na katika mwili wako. Kwa hiyo baada ya maandalizi utasoma uradi huu. Huu ni uradi namba 1 ambayo ni kama password yake ya kumfungua huyu Sayyidi Mitaruni al-Hadi. Utasoma hivi, taqulu, utasema aksamtu alaykum ya ma'ashara al-arwah ad-dhahirina al-muti'ina lillahi wat-tayyarati wa sikani al-hawa wal-mustaqrina as-samaa min as-samaa, sawa, min kana minkum min al-mashariki al-ardi wa magharibiha barkun wa baharika min jamii al-junudi المستبلين فإني أقسمت عليكم بالعبيد منكم وبالقريم والضعيف منكم وبالشديد والطائن منكم والغياظ بما تكلم فايقطوشي. Sikiliza bado, فايقطوشي فايقطوشي فتملبي عن الهوى ساقطين من الثحاب مرغيبين فصلت أحوالكم وغشيت أبصاركم وأنتم تردون من غاشية غربية فكان أخاط بكم سرائفها وظلمة عليكم سائنها بحزيمة هاذمة هاذمة مرثمة مرتمة نرتمة مرتمة شثثام أقشي أرقض قيتي شليس جليبة حجيج حجيج مطروبين رعيب رعيب رعيبي على عور فحل حول حول الخط أربع أنواج الخطب مشاتوني ميكاتاروني حوشي هوشي يبهوشي. Haya ni maneno ya Kibrani, naogopa kuyamaliza kwa sababu nahofia jallatil asmi albasar, yakiingia katika simu yako katika kichwa unaweza ukaanza kuona ukapiga makelele, kwa sababu unaye huyu mfalme, lakini mwalimu wako hajamjua, mwalimu wako hajamtawalisha, mwalimu wako hajui elimu hizi. Nipo Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu, Dar es Salaam, pamoja na Kigamboni kwa fundi baskeli. Lakini kwa Ramadhani hii inshallah nitakuwa Zanzibar, nitakuwa nafanya vipindi kama kawaida, lakini Ramadhani yote hii mimi nitakuwa Zanzibar nyumbani kwangu, sababu mimi Ramadhani narudi nyumbani na kwenda kufuturu nyumbani, sawa eh? Kwa hiyo narudi nyumbani. Kwa hiyo utakaponihitaji wewe utaendelea tu kuona video zangu, utanipigia simu. Ikiwa niko Zanzibar nitakwambia, ikiwa niko Dar nitakwambia, ikiwa niko wapi nitakwambia. Kwa Ramadhani mpaka imalize Idi nitakuwa nyumbani Zanzibar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.